Naam, hii ni sehemu ya 47, mapungufu ya maisha yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Hans Maslini na msimuliaji wako ni mimi DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment. Utaipata simulizi hii na nyingine zote ndani ya application ya Simulizi Mix inayopatikana Play Store. Naam, katika sehemu ya 46 tuliishia pale ambapo Vicky anakuwa katika wakati mgumu sana kuweza kuruhusu dawa ambayo itaweza kuleta madhara katika jamii ambayo inatengenezwa na kampuni ya baba yake mara baada ya kuweza kupewa taarifa zote na mkemia mkuu kuwa hata katika nafasi hiyo aliwekwa yeye ili kuweza kupitisha na kuruhusu dawa hiyo iweze kuingia mtaani. Nini ilikuwa hatima ya mambo yale? Ungana nami katika sehemu ya 47 kuweza kujua. Ni kweli ule ulikuwa ni mkakati wa David ambaye ni baba mzazi wa Vicky aliyefanikiwa kuzaa na mwanamama Jovita. Muda mrefu Jovita na David walikuwa wakishirikiana katika kazi mbalimbali haramu asizostahili kufanya kiongozi wa nchi. Na kwa kuwa David alikuwa akimwamini sana Jovita na kuuona uwezo wake na roho yake ya kikatili aliyokuwa nayo, hivyo alikuwa akimpa kazi hizo yeye ndiye azifanye. Kadri walivyokuwa wakiishi pamoja ndipo Jovita akaja na wazo hilo mara tu baada ya kulikopi kwenye mchezo wa kuigiza. David akalipokea vizuri sana. Kupitia wazifa wake wakaanza mchakato kama ule aliyoisimulia Dr. Isaac Phillips ama maarufu kama mkemia mkuu. Japo miaka ilikuwa ikipita na kadri David alipokuwa akigombea ubunge alikuwa akiupata na hatimaye akatunukiwa uwaziri kwa milongo yote mitatu. Hivyo hilo lilimpa urahisi mno wa kufanya unyama huo kupitia wazifa huo bila kujulikana. Awali Dr. Isaac alikuwa mgumu sana kukubaliana na swala lile, japo pesa nyingi sana aliahidiwa endapo atakubali swala lile lifanyike, lakini aligoma. Ndipo nguvu za ziada zikabidi zitumike ili kuweza kumfanya aweze kubali kufanya kazi ile ya waziri. Walimteka kwa siri mkewe na wakadai kuwa mke huyo atakuwa akiishi mafichoni hadi pale atakapokubali kufanya mpango huo na kukamilika. Kupitia tukio hilo, Dr. Isaac ilibidi akubali tu kuokoa uhai wa mkewe. Ndipo akachora michoro ya mpango huo akishinikiza binti yao Vicky wafanye juu chini asomee medicine ili wampenyeze mahala pale. Hilo likafanikiwa. Dr. Isaac alikuwa kila siku jioni anapewa nafasi ya kwenda kumuona mkewe na kushiriki naye haki zote za ndoa sehemu hiyo alipofichwa mkewe, lakini hakuweza kujua ni sehemu gani hiyo mkewe alipofichwa. Hakuweza kujua kwa kuwa alikuwa akifunikwa kitambaa usoni kipindi akipelekwa na kufunuliwa akiingia sehemu hiyo tu. Vile vile alikuwa akifungwa pindi anapoondoka na kufunguliwa afikishwapo nyumbani kwake. Yote hayo yalitendeka ili Dr. Isaac aweze kutimiza mpango wao. Hilo Dr. Isaac hakuweza kumwelezea Vicky, na ilikuwa ni lazima afanye liwezekanalo kumshawishi Vicky aweze kukubali swala lile lipite ili kunusuru maisha ya mkewe. Vicky alikasirika mno kutokana na majibu yale ya Dr. Isaac. Akatoka kwenye chumba kile kwa jazba. Dr. Isaac akajaribu kumuita huku akimkimbilia, lakini Vicky hakutaka kusimama wala kurejea alipotoka. Dr. Isaac akarejea katika chumba kile akionekana mwenye mawazo mazito. Mawazo yake yalikuwa ni kwa mkewe. Itakuwaje endapo Vicky asipokubaliana na swala lile? Na ili mpango upitishwe, ni lazima saini zao wote wawili au ziingizwe katika waraka wa kibali cha kusambaza dawa ile hatari kwa maisha. Vicky alitoka mle hospitali akiwa mwenye mawazo rukuki. Aliona tulizo la mawazo yake kwa wakati huo ni mpenzi wake Jimmy. Alijaribu kujiuliza kama wakati huo mpenzi wake huyo atakuwa nyumbani, lakini alikosa jibu kutokana na mpenzi wake huyo kuwa kachero wa jeshi la polisi, hivyo muda wowote alikuwa akihitajika kazini. Akatoa simu yake ya mkononi ndani ya mkoba wake huku akizishusha ngazi za jengo hilo kutokea nje ya hospitali tukufu ya Muhimbili. Akaweka sikioni baada ya kuzipiga namba za mpenzi wake. Iliita kwa muda mrefu lakini haikupokelewa. Akajaribu tena kupiga lakini jibu halikubadilika. Akaishusha simu ile na kuirudisha kwenye mkoba wake alioushika mkononi, huku mkanda wa mkoba ule ukiwa ameuzungusha kwenye bega lake. Akazipiga hatua za chapchap baada ya kushusha ngazi hizo na kuelekea gari lake aina ya V8 aliyopewa na baba yake. Alipokaribia kwenye gari hilo, mlango ukafunguliwa na mmoja wa kijana aliyejazia mwili huku akiwa na mavazi meusi pamoja na miwani meusi.
Vicky akaingia ndani ya gari. Kijana huyo akaingia pia. Nikupeleke nyumbani? Nipeleke nyumbani, Vicky alizungumza akimwelekeza dereva baada ya kuketi siti za nyuma ya gari hiyo upande wa dereva. Gari ikaondoshwa. Muda mchache baadaye gari hiyo ikawa imeshawasili nje ya jumba la kifahari la Waziri David. Saluti tu ndo zilizokuwa zikimiminika kwa walinzi wa getini wa jumba hilo. Gari ikaingia ndani na kupaki. Yule kijana akashuka haraka na kuwahi kumfungulia Vicky mlango. Vicky akashuka na kuelekea ndani ya nyumba hiyo. Vicky akashuka na kuelekea ndani ya jumba hilo. Akafanikiwa kufika sebuleni alipomkuta mama yake akiwa ameketi akijiburudisha kwa bilauri la maji safi na salama. Vicky huku usoni akiwa amekasirika akakaa karibu na mama yake. Hujambo binti yangu, Jovita aliongea huku akitafuta sehemu ya kuitoa ile bilauri ya maji akaiweka chini. Akamtazama mwanaye ambaye kimuonekano hakuwa sawa. Una nini binti yangu? Mbona unaonekana umechoka huku uso wako pia ukiwa umejikunja? Usoni umepoteza uzuri wako. Jovita ambaye utu uzima ulimvaa alizungumza huku akichezea nywele ndefu za mwanaye zilizo nyeusi ti mithili ya mdada kutokea bara la Asia. Mama, nimekuwa nikiona jitihada zako mbalimbali za kuchangia maendeleo ya jamii, hasa wanawake na watoto. Lakini kumbe haya yote yamekuwa ni gelesha tu kwa lile nyuma yenu ambalo mmekusudia kulifanyia taifa hili. Alizungumza Vicky kwa utaratibu akimwangalia mama yake. Jovita alishangaa binti yule, hakujua binti huyo alikuwa akizungumzia kuhusu nini. Ni kweli yote hayo unayosema. Ni kweli mimi ninasaidia sana jamii kuliko mke wa kiongozi yoyote yule hapa nchini. Lakini bado sijaelewa shutuma zako unazielekezea upande upi. Shutuma zangu zinaelekea kwenye Joda Pharmaceutical .co.limited. Jovita aliongea huku akimtazama mama yake usoni. Jovita pia akagandisha uso wake akimwangalia mwanaye kabla hajaachia tabasamu pana usoni mwake. Hatimaye akaachia cheko, cheko ambalo lilikuwa ni pana kufikia hatua ya kusimama eneo hilo. Akasimama huku Jovita akiendelea kucheka kiasi cha kufikia kushikilia tumbo lake kwa kicheko kile. Vicky akabaki amegandisha macho yake akimshangaa mama yake. Hakika hakuona kitu kilichomfanya mama yake kufikia hatua ya kucheka kiasi kile. Akasimama kwa hasira na kumfuata mama yake. Unacheka nini mama? Vicky akauliza kwa ghadhabu huku akimshika mama yake kwa nguvu. Niache kwanza mwanangu, niache. Alizungumza Jovita huku akijaribu kuzuia kicheko chake. Bado Jovita aliendelea kucheka. Alikuwa akicheka sana Jovita. Leo hiyo ndo mwisho, hapo ndo mwisho wa sehemu ya 47. Je, nini mwisho wa varangati hili kati ya mama na mwana? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 48, mimi nikiwa DirectorOen, lakini Hans ambaye ndo mtunzi wa simulizi hii ambaye anapatikana Simulizi Mix Entertainment pia ataweza kutujuza nini kilichokuwa kimeendelea mara baada ya Jovita kuweza kukamatwa kwa nguvu na mwanaye. Alimkwida nini? Sijui. Tukutane katika sehemu ya 48 kuweza kujua nini kiliendelea. Ni ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu.